President William Ruto returned to the Mt Kenya region to woo the residents, saying his political relationship with the vote-rich region cannot be destroyed by mere propaganda from his opponents. While attending a church service in Othaya constituency in Nyeri County, the president said the region will judge him on the ballot based on what he will have delivered for them by 2027. And as we'll hear now from Stephen Leto, host Governor Mutahi Kahiga stirred yet another debate as he confessed that he is still a bona fide UDA member despite his alliance with former Deputy President Rigathi Gachagua's DCP.
Welcome, Your Excellency, sir.
President William Ruto returned to the Mt Kenya region comes amid visible cracks in the political landscape. His former deputy swaying the region's vote to the united opposition. While in Othaya, Nyeri County, President William Ruto laughed off the claims of shifting allegiance, pointing out that politics and falsehoods will not undo the relationship he has with the people of Nyeri and Mt Kenya region in general.
Kuna watu wengine wanaota ndoto ya mchana, ati wanafikiria ati watalete makelele, walete fitina, wafanye vitimbi, ati mimi nikosane na watu wa Nyeri. Hiyo ni ndoto ya mchana, hiyo haiwezekani. Sasa hawa watu nitamalizana na wao asubuhi na mapema.
President Ruto told Othaya residents that the region elected him to the last man and he will deliver his promises and ask them to judge him on his service delivery.
Na mtu asiwaletee story. Mimi niko tayari kuja kueleza na nyinyi wananchi mtasahihisha kazi yangu, si ndio? Si mtakuja kusahihisha kazi yangu?
Siasa sio kelele, siasa sio matusi, siasa sio kiburi. Siasa na uongozi ni kazi. Niguo kana teguo.
Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyeri. Huku Nyeri mtu anachaguliwa kwa sababu ya sura? Anachaguliwa kwa sababu ya vitimbi? Si kila mtu anachaguliwa kwa ile kazi amefanya.
He further accused his opponents, led by his former deputy Rigathi Gachagua, of thriving in politics of sloganeering, exuding confidence that he will floor them on the ballot.
Hawezi kuambia hospitali itajengwa namna gani ama soko itajengwa namna gani. Watakuja waambie hapa ati oh, Kasongo, oh, one term, oh, must go. Mimi nataka niwaulize my friends, hawa watu hawana agenda yoyote.
Umesikia ile mambo rais amesema? Mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya masomo, mambo ya stima. Hiyo ndio kazi mnataka ama mnataka kiburi na mambo ya kelele?
Nyeri Governor Mutahi Kahiga, a perceived Gachagua ally, stirred debate when he declared his full support for President Ruto.
Mimi nilipigia Rais William Ruto kura. Yeye ni rais wangu. Mimi ndiye governor wa Nyeri. Sijui kwa nini mnachanganyikiwa. I don't know. Sababu mimi nilimpigia kura akawa rais, na nyinyi mimi sijasikia rais mwingine. Kwa hivyo mimi bado niko na rais.
Kahiga insists he is still a bona fide UDA member.
Tuliongea na wewe juzi, ukaniambia ulipoangalia rekodi, the last time you checked the records, mimi nilikuwa member ya UDA full paid up. Si ni kweli? Sasa nashangaa watu wakiongea mambo mengi sijui nini nini. I am still a member of UDA. Yeah, that's a fact.
President Ruto will pitch tent in Nyeri for the next 2 days. Stephen Leto, Citizen TV.